Itapita tu, ndio alivyo. Kisha wanamkata.
Njoo, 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 njoo.
Mungu atakusaidia.
Mimi kwa jina naitwa Muhidini Omari Likobokwike, natokea mtaa Nzasa A, kata ya Kilungule, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Swali lako ni zuri tu. Hao ambao waliokuwa ndani ya chama na hao ambao wahujumu wa chama, hao sio wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huwezi ukawa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ukawa mkweli kabisa kutoka moyoni, alafu ukawasaliti wenzio wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunasema hao wasaliti, hao sio wa kweli, hao wameingia kimaslahi tu. Maslahi gani? Ya maisha yao. Wanakifanya Chama cha Mapinduzi kuwa biashara, wanakifanya Chama cha Mapinduzi kuwa kazi ya kupata maisha yao. Sasa aangalie sana Mama Samia, tunamuomba sisi kiongozi wetu mkubwa Mama Samia, tunaomba viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi. Hichi chama sio cha mtu mmoja, hichi chama cha watu wote wa Tanzania wote, wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na visiwani, Tanzania nzima. Tunaomba Mama Samia utusikilize kilio chetu sisi wazee. Chama hichi tumeanzia toka watoto wadogo mpaka hivi sasa. Leo wanaingiza watoto wadogo kwenye madaraka, wanafanya sivyo ndivyo, wanaweka biashara kwenye nini, kwenye chama. Sasa huu sio mpango mzuri tena, sio mpango mzuri kabisa. Hapa tuna wajumbe wa mashina. Wajumbe wa mashina ndio ambao wanaoimarisha chama. Wajumbe wa mashina ndio wanaoimarisha wanachama. Wajumbe wa mashina ndio ambao wanaofanyisha Chama cha Mapinduzi kiwe juu. Hivi sasa mama, umeingiza wapinzani mwaka huu, kuna wapinzani kuanzia serikali ya mtaa uchaguzi wake mpaka uchaguzi mkuu mwakani. Sasa tuangalia sana mama, kwa hao wasaliti wa chama wanajifanya wao wanachama, sio wanachama kweli, hawa wanasaliti. Hivi ninavyokueleza, nakupa salamu Mama Samia, mwenyekiti wetu wa taifa. Mimi nikiwa mzee Likobokwike, nakupa taarifa kwamba sisi Nzasa A mshindi wetu alikuwa Mrisho Salumu Matimbwa, mtoto wa watu aliyestaarabika, aliyetunga vizuri, katuhifadhi vizuri, kafanya mambo makubwa, kafanya mambo mazuri, kafanya mambo ambayo wananchi wa Nzasa Kilungule wamemkubali, wanamkubali 100 kwa 100, na ndio maana wamempa kura nyingi 300 na 305. Sasa hii yote iweje? Sasa mtu ambaye alipata kura 300 na, yani fikra na mawazo ya watu 315 waingie wanachama viongozi watatu tu au wanne wafufulishe zile sauti za wanachama 300, hiyo inakuwaje mama? Sasa tunasema wajumbe wa mashina wote ambao wanalalamika hapa wameahidi na tunaahidi hatutoshughulika na swala la uchaguzi kama wale ambao waliowakata viongozi wetu tuliowakubali hawatorudishiwa majina yao, hawatorudishiwa nyadhifa zao. Hatutoingia kwenye uchaguzi na hatutofanya chochote. Wajumbe wa mashina hatutofanya yote.
Hayo ni maamuzi ya pamoja au
Hao maamuzi ya pamoja. Tena nampa salamu Mama Samia, nampa salamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama mpendwa, anatupenda, anatusikiliza. Wewe mwenyewe kauli yako ilisema vizuri. Sasa tunaomba kauli ile pale pale, isiende nyuma.
hamuoni kama hiyo kauli itawapa nafasi wa upinzani, vyama vya upinzani?
Ndio angalie sasa hapo mama, kwamba hao wanajifanya hao viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kumbe mafisadi wa Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wanataka kurudisha upinzani. Na kweli wapinzani sasa hivi wamechachama kweli, baada ya kusikia CCM na migogoro.
Wanawatisha.
Wanatisha, tunatishika, tunatishwa kwamba sisi tutachukua nafasi yao kwa sababu wenyewe mshakosa mwongozo. Namuomba mama ajitahidi, anaomba mama nafasi zote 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 zirudi, ama sivyo sisi wajumbe wa mashina hatutashirikiana lolote kuhusu uchaguzi. Nasema asante sana mama.
Ramadhan Seif Lindi kutoka kata ya Tandika, mtaa wa Maguruwe. Mimi moja kwa moja sipindishi sana maneno, mimi namlaumu sana mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Mtemvu, anatuharibia mtaa wetu na anatuharibia kata yetu ya Tandika. Yeye ndiye anaigawanya ile kata ya Tandika kwa maslahi yake, na tunajua, mimi nasubutu kabisa kuongea ukweli kwa sababu najua amemkata mgombea wetu sisi wa kata wa mtaa wa Maguruwe ambaye ameshinda kwa kura 410. Mpinzani ambaye ndo anajisifu kwamba ana baba na mama ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mheshimiwa Mtemvu na Mama Zena Mgawa. Wamemkata mtu wetu yeye ambaye mtu wao Peter Siro amepata kura 263. Wamekwenda kwenye nani ya ndani wakamkata. Sasa ile kitu kinatuuma sana. Tunakuomba sana Mheshimiwa Mtemvu, tunajua unatengeneza mazingira ili baadaye mke wako ambaye naye anakuja Anataka kuja kugombea kumtoa diwani wetu Mheshimiwa Mzairi Abdalla. Hiyo hatukubaliani nao, na wewe tunasema kama mwenyekiti wetu tunaomba sana tuheshimu chama hiki, sio cha mtu mmoja, chama ni cha watu wengi. Tupo na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, amefanya mambo mazuri na anajua sisi wakazi wa Tandika tupo hivi, tumenyooka. Kwa hiyo tunaomba sana, tunaomba Mama Samia kama unatusikiliza, turudishie mtu wetu Hassan Mwanzi aweze kusimama kwa ajili ya mtaa wa Maguruwe na wenye viti wote waliokatwa Tanzania nzima. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, wewe ni Muislamu safi, tunaomba uwarudishe wenye viti wote wote, haki itendeke, CCM itakuwa safi na tutakwenda pamoja hivi. Ushindi ni lazima ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumejipanga vizuri, lakini mtu mmoja mwenyekiti wa mkoa Mtemvu anatuharibia sana chama chetu.
Kwa jina naitwa Zainab Shabani, natokea mtaa Madale, pia nilikuwa ni mgombea wa viti maalum. La ushauri wangu au mapendekezo yangu au kero yangu, sisi kama wana Madale, mama alipokuwa Songea alisema kwamba tuchague serikali ya mtaa Chama cha Mapinduzi. Kweli wana Chama cha Mapinduzi tumepambana, tumepigana, tumechagua Chama cha Mapinduzi, lakini uchaguzi wetu wa ndani haukuzingatia vigezo, kwa sababu tuliambiwa tutakayemchagua ndio atakayekuwa nini kiongozi wetu. Kweli wananchi tumejitokeza, tumechagua yule tunayemtaka, lakini mwisho wa siku vikao vya watu wachache vilivyokaa vimerudisha mtu ambaye sio wa kwetu, ambaye sio wananchi ambao tulikuwa tunamtaka. Mfano Madale, tumejitokeza wananchi, tumechagua, tumemchagua Mheshimiwa Mbewa. Mpaka jana usiku tunaambiwa taarifa zinakuja kuamkia leo kapitishwa mwenyekiti Saida. Tunashindwa kuelewa lipi ni lipi, wakati sisi wenyewe wananchi tulimchagua Mheshimiwa Mbewa ambaye alitutumikia miaka 10, miaka 5 akaachia, akaingia mwingine na mwingine. Sasa hivi tumeona tulipokosea, tumepajua, tunatamani yeye arudi tuendelee kufanya yale ambayo alifanyaje, aliyaacha. Lakini leo tunarudishiwa mtu ambaye hataki, na sio tu kwenye uwenyeviti, mpaka kwenye wajumbe. Sawa, mnasema labda aliongoza kura nyingi arudishwe, mbona kwenye wajumbe hawajayafanya hayo? Wamerudishwa watu ambao wameongoza kwenye kura nyingi. Kwa nini kwenye uwenyekiti ndio kufanyike figisu? Wenzetu wote mitaa yao imekaa sawa. Sisi kama wana Madale, Mheshimiwa Rais, ukiwa kama mwenyekiti wetu wa chama taifa, tuna imani na wewe. Tunakuomba tuma tume yako ishuke chini, ichunguze. Chaguzi nyingi zimeharibika, hapa tulipo hatujui tunatoka nje tunaenda kujinadi kwa slogani gani ikiwa watu tumepigana, kura zimechoma, kura zimechoma, watu wamepigana, watu wachache kwa maslahi yao mapana wametengeneza safu zao ambazo sisi hatuzitambui. Safu tengenezeni, lakini zile zenye maendeleo. Wametengeneza safu za kwao zenye manufaa na wao. Sasa sisi kama wana CCM halali hatujabambikiwa mama, tunaomba kadi hizi tunazo, tumekuja hapa hatujaokotwa. Sisi ni wanachama cha Mapinduzi, tunaumia nini tunaenda kukifanya nje kutetea mtu ambaye sisi hatumtaki.
Jina langu naitwa Isa Abdurahmani Mzingo. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya tawi la Nzasa kata ya Kilungule, na hapo mimi ni meneja wa mwenyekiti aliyemaliza muda wake na alikuwa anatetea kiti chake, Mheshimiwa Mrisho Salum Matimbwa. Kwa uelewa na uadilifu aliokuwa nao Mrisho Salum Matimbwa ni mkubwa. Kwa hiyo wote kiongozi wote wa Chama cha Mapinduzi aje sasa angalie matunda aliyofanya kijana huyu Mrisho Salum Matimbwa. Uchaguzi tulifanya 23 kwa maoni, Mrisho ameibuka kwa kura 305. Hakuna mtu yeyote aliyomfikia. Jana saa 6 napigiwa simu kama meneja, naambiwa mgombea wako amekatwa, amepewa mtu ambaye aliyeomba akiwa na kitimamu kwamba mimi nachukua fomu hii, naomba ujumbe viti maalum kwa serikali ya mtaa. Sasa tukajiuliza, wagombea wenyekiti walikuwa wanne, kwa nini wasiochaguliwa katika wale wanne akachukuliwa mtu ambaye amegombea ujumbe viti maalum kuwekwa pale Jasmine Ramadhani Mzee? Hii ilituchanganya wana CCM. Saa 7 nikapigia kamati yangu yote na viongozi wote wa balozi, tukakutana, tukajadiliana, tukaamua leo mkoa si wilaya tena. Kuja kwetu tumekuja kujua kutaka haki. Mama amesema yaliyopita si ndio tugange yaliyo sasa hivi. Aliongoza ndio anakufa naye. Sisi aliongoza ni Mrisho Salum Matimbwa, kijana mdogo mutra, hana tatizo, lakini kutoka na magumashi Jina lake limekata, karudisha mtu ambaye sio nafasi aliyoiomba. Tunataka tujue kuna nini.